Kwanza nataka kusema ya kwamba tunashukuru sana kuwa na hii nafasi kama kaunti ya Homa Bay kuwa ndio waandalizi na hosts wa Madaraka Day mwaka huu. Hii ni jambo muhimu sana kwetu kwa sababu miaka 60 hii sherehe haijawahi kuja hapa Homa Bay. Watoto wa Homa Bay kwa mara ya kwanza watapata nafasi ya kuona zile ndege na sherehe za Madaraka. Mambo ya landing sites, na mwaka huu tunaongea juu ya uchumi samawati, blue economy, na mambo ya maritime, na Homa Bay ndio home of maritime and home of blue economy katika Kenya. Na vile tulikuja hapa na rais hapa tunaposimama sasa, mwaka wa 2023 January, hapa hakukuwa na hii pia, kulikuwa na pia ambayo ilikuwa imebomoka na ilikuwa kwa miaka 50 hakuna mtu ameiangalia. Na vile alisema hii pia itajengwa na Kenya Ports Authority pamoja na Kenya Shipyard, watu walifikiria labda ni utani, lakini kwa miaka 2 sasa akirudi this June atapata kwamba kuna pia, na tuko tayari kwa meli kubwa na ndogo kuja hapa na kuchukua bidhaa na watu. Jana tumekuwa na wawekezaji wamekuja hapa kutoka Netherlands. Wakiona hii wamesema wanataka kuleta hapa cruise ship ambayo itakuwa inatoka hapa na tourists ikiwatoa Masai Mara ikija hapa waende mpaka Mwanza, waende mpaka Serengeti. Kwa hivyo hii pia itabadilisha uchumi sana wa hapa. Lakini apart from this one, tuko pia pale na fish market, na samaki itakuwa ina land pale na iko na cold storage 6 ambayo itakuwa inaweka samaki pale, kumaanisha samaki yote hapa Homa Bay ama kutoka Migori pia watakuwa wanaweza kuweka pale na wafanyibiashara watachukulia pale wakiendelea nayo kuenda kuiuza. Tuko na fish landing sites zingine 3, ingine huko Mfangano, ingine huko Rusinga na ingine hapa Mainuga hapa Karachuonyo, ambayo pia zitatengenezwa katika hii under the Ministry of Blue Economy, ikue mahali fishermen wanaweza peleka samaki na waitoe kutoka hapo. Kwa hivyo katika juhudi za Blue Economy tunashukuru sana partnership yetu na Rais William Ruto kwa sababu imeleta matunda, lakini si ya kuongelewa, ya kuonwa na macho.